Ebana, karibu sana, naitwa Given Mashishanga. Je, umewahi kujiuliza kwamba kumaliza mwaka salama bila kupata majanga yoyote ni jambo la kumshukuru sana Mungu? Unaweza ukauanza mwaka ukiwa mzima, lakini ukamaliza ukiwa na kilema cha ajali. Unaweza ukaumwa sana, ukafiwa, ukafungwa gerezani na majanga mengine kibao, lakini yote hayo tunasema ni mitihani tu ya duniani ya hapa na pale, kwani kabla hujafa hujaumbika. Basi kwa siku hii ya leo ninakuletea makala haya ambapo tutazungumzia baadhi ya mastaa ambao ndani ya mwaka 2018 walikutana na changamoto mbalimbali zilizosababisha mwaka usiwe mzuri kwao. Naanza kabisa na Elizabeth Michael Lulu kwa jina lake la Kistar. Huyu ni mrembo anayefanya vizuri kwenye Bongo Movie. Lulu amepitia mambo mengi magumu na ya kuhuzunisha sana. Alikutwa na hatia ya kumuua bila kukusudia msanii mwenzake Steven Kanumba mnamo Novemba 13 mwaka 2017. Alihukumiwa kwenda jela miaka 2. Mei 14 mwaka 2018 msanii huyo alibadilishwa adhabu na kutumikia kifungo cha nje, ambapo alipangiwa kufanya usafi Wizara ya Mambo ya Ndani mpaka pale kifungo chake kilipomalizika. Hivyo utaona Lulu amekuwa kwenye majanga tangu mwaka 2012 hadi Novemba mwaka 2018 alipomaliza kifungo chake, na sasa hivi yupo huru. Msanii Wema Sepetu, huyu ni mrembo aliyejizolea umaarufu baada ya kuibuka mshindi namba 1 katika shindano la Miss Tanzania mwaka 2006. Mbali na yote, pia ni mwanadada anayefanya vizuri kwenye tasnia ya filamu Tanzania, ambapo amewahi kushinda tuzo ya msanii bora wa kike mwaka 2018 zilizokuwa zikitolewa na Sinema Zetu International Film Festival zilizofanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Majanga yalianza kumwandama mwaka jana baada ya kudaiwa kukutwa na misokoto ya bangi nyumbani kwake. Hata hivyo, Julai 20 mwaka huu mrembo huyo alihukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa ama kwenda jela kwa mwaka mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kukutwa na kutumia dawa za kulevya aina ya bangi, ambapo alichagua kulipa faini na kuachiwa huru. Baada ya miezi kadhaa kupita, mrembo huyo alikutwa na skendo nyingine tena ya kuvujisha picha za video zisizokuwa na maadili mitandaoni, hivyo kupelekea bodi ya filamu kumfungia na kuto kujihusisha kabisa na filamu kwa muda usiojulikana, huku pia akifunguliwa mashtaka mahakamani kuhusiana na suala hilo. Kesi bado inaendelea mpaka sasa. MUNA Love, huyo ni msanii na mfanyabiashara hapa Bongo. Julai 4 mwaka 2018 alipata pigo kubwa sana la kufiwa na mtoto wake kipenzi Patrick Peter baada ya mtoto huyo kuzidiwa ghafla huku akisumbuliwa na tatizo la miguu, ambapo alipelekwa nchini Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi, ndipo akakutwa na umauti. Hata hivyo, hali ilizidi kuwa mbaya kwake baada ya utata wa baba halali kuzuka, aliyekuwa mume wake Peter kusema kwamba mtoto ni wake na mtangazaji wa Clouds TV CASTO DICKSON naye akisema kwamba mtoto ni wake. Lakini mbali na yote, marehemu aliweza kuzikwa salama na maisha mengine yakaendelea. Joseph Mbilinyi ama Sugu, huyu ni mbunge wa Mbeya mjini ambaye Februari 24, 26 mwaka 2018 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Mbeya mjini ilimtia hatiani pamoja na katibu wa Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini Emmanuel Masonga na kuwahukumu kifungo cha miezi 5 jela. Hukumu hiyo ilitolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Michael Mteitei. Sugu na Masonga walihukumiwa kwa kosa la kutumia lugha ya fedheha dhidi ya Rais Dr. John Magufuli. Sugu alitumikia kifungo hicho na kufanikiwa kutoka salama. MO Dewji, huyu ni mfanyabiashara maarufu hapa nchini. Oktoba 11 mwaka 2018 alitekwa na watu wasiojulikana wakati alipokuwa akielekea kufanya mazoezi katika hotel ya Coresium eneo la Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Baada ya kutafutwa kwa muda mrefu sana na Watanzania wengi kumwombea, siku ya 9 ikiwa Oktoba 20 mwaka 2018 alipatikana akiwa ametelekezwa katika eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam.
Amber Rutty, msanii huyu bwana ni Bongo Flava, mwaka 2018 umekuwa mbaya sana kwake baada ya video yake chafu kusambaa mitandaoni akishiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliagiza mrembo huyo ajisalimishe kituo chochote cha polisi kilicho karibu yake. Kwa kosa hilo, Amber Rutty kutii amri hiyo na kufanyiwa mahojiano ambapo alifikishwa mahakamani. Amber Rutty na mpenzi wake Saidi waliokuwa wakifanya kosa hilo wapo nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya kuwa na wadhamini wawili, ambapo kila mtu amesainiwa na bondi ya shilingi milioni 15. Na hii hapa ndio listi ya mastaa ambao kwa mwaka 2018 kuelekea mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa changamoto kwao. Lakini hivyo kuna wengine ambao wameweza kupenya, lakini kuna wengine ambao bado wana majeraha kama kina Muna Love, kama kina Lulu, Mo Dewji na wasanii wengine wengi ambao wameweza kupita katika changamoto ngumu mwaka 2018 kuelekea mwaka 2019. Yupi ambaye unajua alipata changamoto kubwa sana na sijaweza kumtaja katika listi hii hapa, unaweza ka drop jina lake hapo chini. Mimi naitwa Given Mashishanga, ila tu nikukumbushe kwa info update na story kali kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Kufikia hapa sina la ziada, stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.